My people, how are you doing? I hope you're doing good. Welcome back again to another episode where we are going to talk about hypocrisy in church, and we are going to discuss with my friend here who is also on YouTube. Introduce yourself.
Yeah, YouTube, June Helen at June Helen 66. Please subscribe and watch our other videos.
Yeah, karibu guys, we are going to talk about various hypocrisies zenye zinafanyikanga kwa church, things that are making people run out of church instead of going to be saved in church. So karibu guys, let's get to discuss about this.
So guys, first and foremost, I'm going to talk about church being a source of income. We've seen churches za leo siku hizi imekuwa ni kama ni income generating business. We have so many churches unlike kitambo. Nowadays we have a lot of churches everywhere. Kitambo mimi kwanza I used to know that we only have a Catholic, SDA, Seventh Day Adventist, this other one we call a Protestant church, Anglican churches, but nowadays churches are like opening a business. Yani like the place I live, we have over 100 churches just in one place. Unapata mtu amejenga yake mabati room moja, another one amejenga sijui ya grass thatched, another one amejenga ingine. Yani it's like watu wanafungua biashara here and there, collecting tithes wanazitumia, and I think this is not the right way. Alafu another thing is how imekuwa another source of income ni most of these politicians ama people who are doing businesses, they are going to church to advertise their business. And number one, let me speak about politicians. Politicians usually go to church, wanasema, "Today I'm going to a certain church to donate maybe some money." But akifika huko, after donating that money, so ataanza kuambia vile nataka mumpatie kura, vile atakuwa mzuri, vile yani inakuwa it's like a church is a ground for politics. Especially that time during ilikuwa hiyo time ya campaign, Tuliona church zimebadilishwa zikakuwa campaigning
Campaign. Grounds.
Campaigning grounds. So unaenda huko, sijui it's something like mnataka kudonate nini, MCA anapatiwa simame anaongelelea vile atafanya kazi vizuri, na si yeye peke yake, maybe wamekuja as a group. So instead of worshiping in the church, in a 3 hours ama 2 hours inakuwa spent by MCA aongee, MP aongee, ya huyu aongee, which is wrong, which is wrong. You remember even during Jesus time, during that period kuna watu walifukuzwa kanisani because they were doing businesses on the Sabbath day. The Sabbath day should be holy, not a day to make other people generate income, ama ikuwe like ni church ni a source of income. Ama unaona je, Ruth?
Kabisa kabisa. Kwanza hapo kwa watu kwenda kutafuta customers kwa church, there are people, so many people out here wenye wanajoin tu kanisa, not eti si eti wanataka tu kwenda kanisa, but they are going so that they can get clients. Yaani mtu hata alikuwa anaenda kanisa ingine, anakaa tu hivi anafikiria, hii church imefunguliwa hapa iko na mapotentials. Sasa alafu unajua pia church siku hizi watu wanaendanga church, watu wameanza kujipeleka kwa church kulingana na class. Like kuna unapatanga some of the rich people wana belong to some denomination, and then sasa wewe maybe umefungua biashara zako, hata huko unaenda kanisa, unasema, "Let me go to this church so that I can make friends with those people," ndio waweze kukuja ku yani you are going to advertise your business. Ama pia hapo kwa nini, like kufungua kupata kama income. I don't know if I told about that friend, that, no, not a friend actually, that man who was trying to woo me on Facebook. Alikuwa ananiambia eti yeye ni pastor, and then sasa nikamuuliza aje, like what do you do? Akaniambia tu, "Mimi niko na church Nairobi." Alafu nikamuuliza sasa like, How do you earn?
No, A source of income too.
How do you earn? Alafu akaniambia, kwani unafikiria hii pesa yenye watu wanatoanga sadaka inaendanga wapi? Hizo matithes sisi ndo tunakulanga.
Hey.
So he was telling me that yeye na mabeshte zake walifungua makanisa and then sasa it so far they have three branches.
Okay.
Sasa zenye walianzianga na moja, walikuwa nagawana profit, so ikafika wakapata some land elsewhere, pia wakafungulia mwingine hivyo hivyo. After hapo tena wakafungulia mwingine. So saa hii kila mtu ako na yake, yani unaona sasa kila mtu ako na church yake where they get to get clients. Sasa hapo ni Wakristo. Umeenda church wewe kuhubiriwa uende mbinguni, but now unaenda huko ni kama unaenda kuporwa. Yani people wenye wameanzisha makanisa, they are not doing it with the right intentions, with pure intentions ya kuhubiri.
Yeah, true.
Ni kama tu wanataka mapesa. Yeah, which is so wrong actually.
It's wrong.
It is very wrong.
Very wrong, yeah.
Yeah, because you remember even in the Bible when umesema hata Yesu alifukuzanga wale watu wenye walikuwa wanafanya biashara kwa kanisa.
Yeah, during the Sabbath day. Should be holy.
But sasa imefikia ni kama these are the end times where people don't even care.
Yeah, they don't care.
Watu hata hawaogopi.
Eh. Unaonyesha hadharani like it's money we need anyway, which is wrong.
It's money. Yeah, another thing pia June, watu siku hizi ukiangalia, mi sijui hata by the way, mi hey, I'm not that religious. Lakini naonanga watu wanapigania, yani watu wanapigania kupewa leadership in church.
Oh yeah, leadership wrangles.
Hadi mtu anawacha kanisa kama hapewi kiti fulani yenye alikuwa anataka. They are even campaigning.
Yeah, it happens.
People are campaigning out there.
Yeah.
Mtu anaenda anachukua tu pesa, aende kwa wale watu wenye watakuwa kwa selection panel ya leaders wa church, kwa huu eti wakuje wamchague. Have you seen that by the way?
Yeah, I've seen it. I've seen it.
Yaani mpaka mtu anawacha kanisa kabisa. Eti because hakupewa.
Just because hakupewa that position yenye alikuwa anataka.
Yeah, can you imagine?
Yeah.
I don't know what comes with it.
Yani it's like you're going to church for a certain position.
Huh?
Honestly, it doesn't make sense.
Imagine. Usipopewa utoke hapo. So you tell me kazi ya Mungu inafaa kuwa voluntary.
Yeah.
But sasa kama mnaenda kupigana na huko, mimi we sasa we Christians. Hata mtu unabaki ukijiuliza, uliona the other day huko Nairobi SDA what happened?
Yeah.
Watu wanapigana kwa sababu ya leadership.
Yeah, I actually saw that article even in a certain magazine that people are fighting kupata positions. And I think church ifai kuwa battleground ya leadership wrangles. It shouldn't be a battleground. Hiyo ni kitu you just say mnachaguana ama una accept kama hawatakuchagua, you just accept.
Mi hata na believingi, mi hata na believingi ni Mungu anafaa kuchagua, Mungu anachagua leader.
Anyway, it's God's work. Yeah, it's God. Leadership comes from God.
Unajua amepeleka mpaka nini hii inaitwa juu kabila kwa makanisa, whereby unapatanga this hizi matown watu wanataka kuchagua leader lazima akuwe from some community.
Yeah.
Can you imagine?
Which is wrong.
Now what for?
Mnapeleka mpaka tribalism in church. A church that inafaa kuwa an equal ground for everyone, regardless of their gender, regardless of their tribe, regardless of their ethnic group.
Imagine.
It shouldn't be pale mnapeleka nepotism, sijui tribalism. No.
Surely.
God was equal. So should we as Christians?
Sasa wenye wanawaangalia now, the people that you are going to lead hapo kwa church, when they look at you and then hizo ndo vitu zenye mnafanyanga as leaders. Sasa niambie, nitakuwa na motisha gani ya kunipeleka church June?
You won't, you won't.
I cannot, because nitakaa tu najiuliza, then this thing, it means like hatuendi hapa kuabudu, these people are after something from us.
Yeah.
Obviously you are making Christians be your clients.
Definitely. Yeah.
It is so wrong. What other thing?
I think another thing I'll talk about enye nimekuwa nikiona in so many churches, hizi Christian, and we know churches mostly obviously za Christians, ni discrimination.
Yeah, ni Christian. Yeah, discrimination.
Na hii discrimination, by the way, hata mimi nimewahi kuwa discriminated once. I cannot say how, but churches, hizi churches ziko na discrimination. Unapata rich people kwa hizi makanisa, they are not treated as the poor. Ukikuja kanisa, maybe umetoka kwa Impreza, umetoka kwa V8, umetoka kwa Lexus yako, utatolewa kiti 100 meters away, utatolewa kiti 100 meters away, uletewe, yani unaomba karibu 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 mkubwa.
Mtu si tutatolewa 100 meters. Kuna mtu ataambiwa asimame. Kama we ni mwanaume, kuna mwanaume kama wewe ataambiwa asimame.
Asimame, yeah.
If that is a lady coming to church, kuna mwanaume hadi anaweza mwanaume ataambiwa simama.
Yeah.
Huyo mtu akae. Ni mtu wa heshima amekuja.
Amekuja. Unaambiwa mkubwa mkubwa ameingia, so we simama.
Mwanamke wa heshima ako na pesa. Imagine. Na hapo ni kanisa.
Imagine it's a church discriminating the poor.
Kanisa where tunaambiwa kuja nyinyi wote venye mko and we are equal in the eyes of the Lord.
Yeah.
Can you imagine?
Exactly. And sasa unapata hata huyu maskini akikuja, maybe hata ni maybe she's an old woman amekuja kanisa, maybe Hakuna mtu anabother hata kumtafutia kitu, anamwambia ndio ukae pale tu, ama unaulizwa eti you don't have a leso. I was almost, yani hata hana leso like ya kukalia. Sasa yeye wana expect haizi kuwa treated the same way na huyu mwenye ametoka kwa Lexus anakuwa treated, which is bad, which is wrong. In our church tunafaa, Jesus treated everyone equally during his time. Kila mtu kwake, whether you are poor, whether you are rich, alikuwa treated equally. Another thing I wanted to talk about is kwa hiyo discrimination bado wacha niweke judging, whereby mna judge watu by maybe the way they come to church, the way they look,
Judging people. They look, the appearance, dressing.
dressing. Okay, I'm not advocating for bad dressing badly in churches, but there are these people who are new in church, they don't know anything. Yani yeye amekuja tu church, maybe tuko na rules, example Seventh Day Adventist, they have rules that unafaa kuvaa at least decently, and maybe yeye amekuja tuseme na dress yake mzuri tu refu, but it has a very long slit. So instead of telling her no, at least hii slit upunguze kidogo ikuwe nguo mzuri, you are judging her. You are judging her. Unaanza kusema sasa huyu ametoka wapi, anakuja kanisa akiwa aje, kwani yeye haoni aibu? Honestly speaking, call her, mwambie this is not right, sisi huku tunavaa hivi na hivi, muonyeshe. Ama unasikia watu wanasema eti "Si hawa ni wale makahaba, hawa ni wale sijui nini," and you're like, yeah, ni kahaba, but amekuja kanisani, amekuja kanisani kuombewa, amekuja kanisani.
Sure. Are you perfect yourself?
You're not even, nobody is perfect. Amekuja kanisani kuombewa, amekuja kanisani kuomba Mungu amsamee dhambi zake. And Jesus came to the world for the sinners, not for the righteous. Wewe because you are righteous, let the sinners wakuje kanisa wasamehe, waombe, wasamehewe dhambi zao, but you shouldn't judge them because you're not even perfect. No one is. Yeah, and I think discrimination is bad.
Yeah.
Judging in churches is more than worse. You shouldn't judge others. Jesus didn't.
Hapo kwanza kwa discrimination, we sijui kama hey, mi sijui church yenye we unaendanga. Anyway, wacha tuachie hapo.
Hey, yeah. Okay.
But unapatanga wana discriminate mpaka chakula.
Yeah.
Wewe ujewahi ona hizi macamp camp centers? Najua mimi ni MSDA.
Yeah.
Camp centers mtachangishwa, we maskini utachanga pesa iende kununuliwa kuku, watu wengine waende kukula, wewe hautaona, hautakaribia hiyo kuku, utapewa githeri.
Utakula githeri na beans na cabbage.
Yeah. And then utapata hapo church hiyo discrimination imefika mpaka time ya kuhubiri, hata time ya Pasaka. Yaani watu watapewa nini huku mbele, wakae na huku mbele. Sasa wale wenye unaona, wale wenye sijui sasa wenye wanaita the rich in society.
Yeah. Wale wenye wanajieza.
Imagine ikifika time ya kuserve watu kama ni chakula kwa church, nyinyi maskini hamtakuwa na church, hamtakuwa na chakula. Nyinyi wenye mnafaa, our rich people wanafaa kuwachangia nyinyi ndio mpewe chakula because you are not even able.
Yeah. Yeah.
Utapata wale the able ones, maskini ndo wanawachangia wapewe chakula mzuri.
Yeah, very true.
And then nyinyi sasa maskini nyinyi either hata mubebe chakula yenu mkuje nayo.
Uh-huh. Wa?
Ikifika time ya kuserve, mtainuliwa wakati wa mahubiri inaendelea, mahubiri yenye umekuja kutafuta church. Nyinyi maskini mtaambiwa amka muende muanze kutengeneza chakula.
Yeah, it happens, it happens, it happens.
I don't know if you have seen. Eh? But it's very bad.
Yeah, it's not right.
It is not right. And then unapatanga pia hapo kwa discrimination venye ulisema, mtu amechoka na dhambi za dunia.
Yeah.
Amesema tu wacha niende kanisa mimi sasa nataka vile nilivyo mimi, wacha niende niokolewe.
Vile nilivyo, honestly. Me with my shaggy hair coming to church vile nilivyo.
Instead of nyinyi mama makanisa, kwanza hii kitu especially inakonga kwa wanawake. Unaona wale wanajitanga Dorcas, sijui deaconesses, how?
Yeah.
Instead of you people welcoming somebody, sasa mumuonyeshe njia. Unajua amekuja aonyeshwe njia.
Yeah.
Instead of nyinyi kumuonyesha njia, jameni.
You are backbiting, mnamsengenya, mnamjudge.
Aya, mnampea mpaka reason ya kutoka. Unajua, hey, mimi nilienda kwaya, nilitoka.
Yeah.
Nilitoka tu because I was discriminated.
That was wrong.
Watu waliona ni kama mimi ni mwenye dhambi sana. Instead of showing me the way, actually walinifanyia vibaya.
Honestly. As if they were perfect. Nobody is perfect in church, even the priests, even the pastors, no one is.
Yeah, actually that is the last time niliwahi hata enda kanisa.
That was wrong, honestly.
Because sasa hata nilipata basi kama hapa church ni hivyo ndo watu wanafanyiwa, then I'm better off hapa nje kwenye watu people do appreciate me.
Yeah. Yeah. You feel like it's better to be in the streets where people can appreciate you, where people treat you better than being in church.
Eh? Sure.
Yeah?
Mtu mnaenda mpaka mnakosana kwa kanisa bure kwa vitu zenye hata ziko. How do you discriminate somebody mwenye amekuja kwa church, church ya Mungu?
Yeah. Uh-huh. Honestly. Surely.
Eh? Yaani mnafanyanga mpaka mtu mwenye alikuwa amekuja kutafuta ufalme wa mbinguni, sasa anatoka tu anaenda huko nje. And you know the gospel they take hapa nje.
Yeah.
Sisi wote ni wenye dhambi. Wale wako huku ndani, they are even the worst.
They are the worst.
And it's actually true, because how do you treat somebody mwenye amekuja kutafuta njia? Nyinyi wenye mnajiita mnajiita holy, mnajiita, how do you call them, the light of the world.
holy,
That is how they nini, the light of the world.
Why can't you give light to To other Christians?
Why can't you shine to the world, waone kwamba this is the way, yani hizi ndo njia za Mkristo, this is the way we are supposed to carry ourselves. Now how will I learn, mimi mwenye nimekuja kujua kutoka kwenu, how will I learn if I come and then you discriminate me? Mnaniona ni kama mimi ni mbaya sana kuwaliko. You yourselves, are you holy? Get to ask yourself about you.
Not. Sababu the church should be different from the street. At least lazima someone akuwe able to differentiate. But if you treat him or her worse than the streets, then she or he will definitely prefer the streets.
Atatoka, atarudi, and you will be responsible for the sins of those people, kwa sababu sasa wewe ulikuwa unajua na hukusema. Hata Biblia inasema, nikakuja kwa mlango yako kuomba maji ukaninyima.
Ninyima, yeah.
Eh? Sasa nimekuja kutafuta ufalme wa mbinguni, nikakuja kuomba unipatie chakula. Ufalme wa mbinguni is that Christianity. Nimekuja kukuomba, instead of you helping me to move closer to God, unanifukuza, unanifanyia madharau, unaniona ni kama I am not clean. It is very bad. Another thing, by the way, kenye inafanyikanga siku hizi kwa church ni hizi ma fake prophecy. By the way, we have so many fake prophets nowadays.
Yeah, a lot.
We Juni, ujagonjeka uambie wache upeleke kwa pastor kuombe.
Si uongo. Usikii niliwahi ambiwa hivyo.
And then unalipa. Ulishaambiwa wewe?
Yeah. The other time nilikuwa nimevunjika mguu kabisa hadi nikaekewa ile, what do we call, ile mawe. Niliambiwa niende kutoa certain pastor, I cannot mention the church. Kaniambia niende akiniombea alafu anipake anointing oil, within 2 days natolewa hiyo kitu.
Ulipe. Na ulipe.
Eh, alafu waliniambia nipande mbegu.
Uliambiwa unalipa ngapi?
So
Kupanda mbegu ni kutoa pesa kidogo.
Waliniambia nipande mbegu ya 5000. So
Kupanda mbegu ndio inaenda kumeesha mguu ama?
Ati sasa nikipanda hiyo mbegu, hiyo ni mguu inamea. Sasa niliambiwa hivyo. Eh? Just imagine. You can imagine that.
By the way, it's so wrong. Watu hapa nje, watu wanaambiwa vituko, vituko, I can say. Wewe hujaona hata marriage ya mtu inakufa na huko unaambiwa the only way yenye tunakimbia kwa church fulani, specific one. Kumbuka unaendanga church, but sasa now you are being directed to a specific person, a specific church kwenye unaenda kuomba pesa.
To a specific church.
Mtoto wako ni mgonjwa ama wewe umegonjeka venye umesema ulikuwa mgonjwa, unaambiwa enda huko uende kuombewa.
Just imagine.
Mtoto ni mgonjwa, badala umpeleke hospitali. June, umeona hizi, sijui kama uliona news. By the way, for those, I don't know when you are going to watch this video. Today is on date
14th of April.
Today is on 14th of April, 2023.
Yes.
So yesterday niliwatch news ya saa 3 usiku. Niliona kuna watu wanakufa huko Mombasa. I don't know if you got to see that. Kuna church yenye imekuja, mwenye anasimamia sasa sijui nimuite prophet ama pastor ama whoever. Anapotosha watu, anawaambia eti God ako karibu kukuja. Now what did they do? They fast, hakuna kukula. Sasa watu si wamekufa hiyo kijiji. The other day ilikuwa watoto wakakufa. The first time niliona hiyo kitu, yeah, it was on Citizen TV. The other day ilikuwa ni watoto wakakuwa wakanyimwa chakula.
Wakakuwa malnourished and then they
Mpaka wakufa. Yani there is nothing. Eti sasa you starve to death.
Dead. Wa?
So jana people were protesting, so many people have died, mpaka watu wakubwa, watu wamekufa. It you're supposed to be in the house doing nothing but praying for God knows how long.
Wa? Okay.
Sasa watu wamekufa, people are dying. What kind of prophecy is that?
Honestly, if you can kill people with your false prophecy, why should you? Honestly. Kama you cannot help people, stop prophesizing things that are not there.
Watu mpaka wamejifanya, but watu mpaka wamejifanya God.
Things that are
You saw the other time yenye tuko na mvua, people were like, some pastors ama prophets walianza kusema, "We are going to command rain to go come and rain next week." Surely.
Weather forecasters, labda hata wametoa information from the weather forecasting.
Are you God? Are you God?
Nini?
Mbona hiyo period yote yenye tulisumbuka hamkuwa mnasema?
So they
Imefika wakati karibu mvua inakuja and then you are coming with your fake Why haven't you gone to the northern part of Kenya kwenye hakunanga mvua, kwenye watu wanasumbuka?
Juu mnajua tu weather forecasting, mvua itanyesha, so mnasema it's who have prayed for the rain? So always farming every time.
Why haven't you people gone there, muende basi mugeuze hiyo land ikuwe green like other parts of the country?
Why are you not going to kule kwa bandits wenye wameua watu na huko?
Na usikii hadi we even have Jesus.
Why are you not?
I cannot mention ni Jesus wa wapi, but tushaambiwa kuna Jesus mahali. I don't know, it's around Bungoma or Kakamega.
No, ni Bungoma huko Watangaribi. Eh?
Yeah, siku hizi hadi kuna Jesus.
Yani there is so much misinformation, by the way.
Yeah.
Ama you guys.
We cannot really say that he's a false prophet ama nini, but it's God who knows.
No, he is.
It's God who knows. We cannot even judge him or
He's just a human being who is going to die like you and me someday.
such. Yeah. We remember the other time there was also a false prophet mwenye alisema alikufa after amefast for, alikuwa na fast for almost 40 days, akakufa in that nini.
Mwenye alikufa, eh. Akakufa. How can you fast for 40 days?
Haya. Honestly, like Jesus, si alikuwa anasema yeye atakuwa like Jesus, ana fast akipray.
You're not Jesus.
So alikuwa anaambia watu pia wafanye the same.
Well,
And
Yaani siku hizi mpaka unaanzisha biashara alafu unaambiwa uende ulete pasta akuja kuombee, and then wanakuja wengine hadi wanakuja sijui wanaleta nini, sijui wengine wanaleta sijui maji wanamwaga, sijui wengine unaambiwa upeleke pesa kidogo ufanye sijui nini.
akuombee. And then yeye atakuambia atakuitisha pesa.
Yaani there are so many things zenye watu tunaambiwa hapa nje mpaka,
Yeah. False prophets wengi, wengine wanasema they are raising the dead, mpaka unashindwa eti they are raising the dead, unaleta mfu wako, unakulwa pesa bure.
So you false prophets, mbona msituletee pesa?
Yeah.
Mnaona serikali yetu imesota.
Hey, it's broke.
Why?
Simply print.
Why can't you prophesy kwenye those bandits wamejificha, washikwe basi, washikwe wafungwe na huko wawache kuua watu?
Yeah. Yeah.
By the way.
Ama mtu printie pesa from your own nini, juu nyinyi ni prophets, mtu printie and your magician.
Ama you go to the hospitals, you go to the hospitals and heal those people.
Some of them call themselves magicians. Yeah.
Why can't you raise people from the death? Munaona watu wanashinda waking'ang'ana hapa, wanafiwa wanafiwa mpaka nyinyi.
Yeah.
Mpaka nyinyi wenyewe watu wenu wanakufa.
Just imagine, even you cannot be able to. I think Ruth, kitu our false prophets hutaka ni pesa.
Ni pesa tu.
It pesa.
It is money.
In the name of ati nitakufanyia hii, nimekuprofesaia hii, but at the long run it's money, your money that they want, which is wrong.
Ni money. It is very wrong.
Guys, another thing that I've seen in our churches today is show off. So many people go to church for show off, by the way, and especially the church that I usually go, or let me say that I used to go. Not that I don't go to church, but mimi huenda. But sasa previously church nilikuwa naenda, hey, we Ruth, show off. Yani watu ni kama wanakuja kuonyeshana magari, wanakuja kuonyeshana Lexus, mimi niko na Lexus, we huna, mimi niko na Impreza, we huna, mimi niko na Subaru Forester, we uko na nini, yeah, you know? Yani wanakuja for show off. Alafu the same people come for show off, especially pia I cannot discriminate niseme eti ni wanawake ama ni wanaume, but women. Unapata amekuja church na watoto wake, amevaa maybe it's good to kuvaa poa kwa church, but sasa amekuja nao, wanaingia kwa church, and most of them wanapenda kukuja, yani ile time kuna kuanga na creation of attention around hapo saa 4 saa 3, create attention to the, so akiingia hivi, yani kila mtu akimwangalia na anaona, ah, hapa niko sawa, hapa niko sawa kabisa.
Lit.
Alafu the same same people ndio wanapenda kuongelelea wale the poor, wale wamekuja church sijui wamevaje. Like I remember the previous church I used to be, there were these women wenye walikuwa wanapenda, yani yes, yeah, atavaa every type of outfit kwa church. So these kids wakikuja unasikia like, kwani wazazi wao watoto mbona wanawacha wanatoka wakiwa hivi? Mbona wanawacha wanatoka wakiwa na afuta?
Sure.
Like mbona wanaacha mtoto anakuja akiwa church hivi? And you're like, kwani wewe because your outfit is iko impressive, does it mean that Yesu anaangalia outfit yako ama Mungu anaangalia outfit yako? Alafu hao wenye wako poor nafuta, instead of talking about them, why can't you help them? Instead of talking about them, why can't you pray for them? Eh? Which is bad. Like hata wewe kama umekuja to church for show off, it doesn't mean hata wao wanakuja to church for show off. Wao wamekuja kuworship. They came to pray to God awasaidie. They came to pray to God asaidie familia zao. Doesn't matter wamevaa futa, doesn't matter wamevaa shrugs. If you can't help them, at least stop talking about them. If you can't help them, at least stop laughing at them.
Kwanza the worst
Stop judging them.
part about hiyo that kanini ni unapatanga hao watu hata ndio hawezi kusaidia.
Yeah?
They cannot help you.
They can't.
They will discriminate you, watakusnia, watakupaka matope, lakini they cannot help you.
Too bad.
They cannot. Their friends ni wenzao wale wenye wako rich.
I think this is wrong, especially in our churches.
Yani utapata, imagine utapata Christian mtu tu ni Mtu ni Mkristo, lakini utapata siku ya kanisa unampata maybe ako tao, mpatana na yeye ama ako kwa nyumba. Why did you not go to church? Imagine sikuwa nimetengeneza nywele. Imagine sikuwa nimetengeneza nywele.
Haukufunga hata kitambaa uende church.
Hmm? Eh, mbona hukuenda church leo? Si, yani I don't know what really happens. Ama ile siku yenye amenunua nguo, hiyo siku lazima aende.
Lazima aende. Juu anataka mama fulani aone, anataka mama Mutuku aone, anataka mama
Lazima. Kwanza hiyo ujiona kuna kwanga na hizi vitu za women inaitwangaje?
Brenda aone.
Women ministry ama something.
Ministries.
Hizi zenye wanaendanga. Wacha hata mama asikope pesa. Mama atakopa pesa, afadhali watoto wake wasilipiwe school fees. Afadhali hata kusukuliwe mkate kwa nyumba the whole month, lakini asave pesa yenyewe atanunua zile vitu zenye wanaenda kuvaa huko, anunue bag mzuri, akuwe kuna simu mzuri, anaenda kupiga picha. Lakini you people, ile shopping inakwanga kwa kanisa, yani afadhali tu mtu akose hata kupeleka mtoto hospitali, lakini ile pesa kidogo inapatikana, aenda anunue nguo,
It's bad. Abuy uniform at least, aenda awaonyeshe, eh?
anunue nguo, anunue bag, lazima aende.
Aonyeshe mama Nyamoita bana, hata mimi niko hapa.
Sasa mpaka unashindwa huyu mtu hata hawezi linda watoto wake. This is somebody mwenye hata hajiwezi.
Inakuwa hata ni kama ni competition.
Si ni competition, that is the word.
Yeah. Yeah, inakuwa ni competition in churches.
Sasa ni kama people are competing in church. Mpaka unashangaa mbona basi msitengeneze wanafaa kutengeneza kanini ka nini, a forum whereby wanaenda kufanya hizo mashow.
Competing to show off in a church of God.
But in the church, church yenye inafaa kubeba mtu wa kila aina, those things should be avoided.
Yeah, hizo They should be, honestly speaking.
They should be avoided kabisa.
Sababu hata mna discourage others who cannot be able to afford hizo nini, sijui dresses nini.
To afford.
Mnafanya hata wataacha kukuja kanisa because anyway mi sikuwa na afford nguo ya kwaya, sikuwa na affording the clothes that they wanted us to wear for a particular event. So unapata wao wanayabidi tu waache kanisa because there is nothing they can do.
Imagine.
Yeah, and this is sending them away from church instead of inviting them.
Sure.
Yeah, it's bad.
Another thing, by the way,
Yeah.
church imekuwa ni kama ndio dating site.
Okay. Yeah. Kwanza these days.
Dating site.
Well.
These days kwanza kwenye watu hawapati partners. Mama ulikuwa umekaa umekaa umekaa, maybe ulikuwa unataka ku build up your career, umefika sasa umri unataka kuoa. And then now unataka kuolewa na mtu mzuri. Mtu mwenye, yani unajua people do believe eti the men in church ama the ladies in church, they are holy.
They are the best. They are the holy ones. Holy thou.
Holy, holy. Kama maybe msichana ulikuwa umeshindanga, umefanya vitu zako, you've done all the things and ulikuwa you've made all the bad decisions, mpaka sasa umechoka, now you are ready to settle down.
Yeah. Yeah. Umechoka, unasema acha niende church.
Sasa unataka kuenda kanisa, patane na kijana wa mtu fulani pale, kijana wa wenyewe mwenye ako ndani ya kanisa. Sasa ukishampata wewe, unajua kenye wanafanyanga hadi wanataka wafanyiwe harusi.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Natakanga wafanye harusi, by the way. Sasa anarudi huko nyumbani kwao, anakimbia kanisa, anauliza watu wengine watabatizwa lini. Anaanza kwenda church, anataka abatizwe just so because apate certificate.
Yeah. Yeah, marriage from that church, yeah.
No, certificate ya Christians, ile baptism, akuwe qualified kufanya harusi.
Oh, Christian. Oh, okay.
Unajua huwezi fanya harusi kama you are not a Christian, kama huna certificate ya kuwa Mkristo.
Yeah, I understand that.
So mtu anaenda so that apate ile certificate imuenable wafanye harusi na mtu mwenye amepata kwa kanisa.
Okay.
Unapata maybe na huyu mtu mwingine na yeye pia alikuwa amekuja with the same intention. Sasa si mnasumbuana, you are pretending, mna pretend.
Yeah, a lot. Mna pretend sasa nyinyi wote mko in the same, eh?
Eh, mna eh? Sasa nyinyi wote ni Wakristo, Wakristo fake.
Yeah. Fake Christians. In fact, that's faking.
Fake.
That's forgery. Hiyo ni kama forgery in marriage.
Yeah, you're fake.
Yeah. And it is a criminal offense.
Sasa mtu unakuja na unajua mtu, by the way, tabia zako kuacha ni ngumu June.
Yeah, ngumu.
Even if you pretend, you cannot pretend for long.
Yeah, wanasemanga je, Ruth, a snake changes its outer nini but to become the worst snake.
Eh?
Inatoa ngozi yake nje to become the worst.
There is actually a video I did about you guys.
Doesn't change.
If you've not watched that my video, go to my channel and get to watch.
Yeah. YouTube channel.
Nilifanya why many marriages are failing.
Yeah.
Hiyo ni moja yao. By the way, unaweza fake ile, unajua the dating time inakwanga kadogo.
Yeah.
But sasa marriage is a lifetime thing yenye mnakuja kuishi.
Yeah.
Sasa and then marriage sasa ni kitu yenye itakufunga hapo, like you should be close to this person almost kila wakati, especially if it's not a long distance relationship. For how long will you pretend to be who you are not?
You won't pretend for long. You won't pretend for long. Sasa hapo ndio unapatanga wamekaa 1 year, 2 years, 3 years, the fourth year hapo wameanza kujuana the true colors.
You
Kila mtu ameanza kujua the true colors of the other. So the moment wameanza kujua the true colors of the other, najua kumbe huyu alikuja tu kujificha kwa kanisa. She was not the person I married, or he was not the person I married. Hapo ndio mnaanza sasa, unapata watu wana divorce, people separate, watu wanaanza kupigana, eh? Inakuwa so hard to maintain.
But mimi mwenye na blame ni wenye kanisa ama the leaders in church. You know very well huyu mtu amekuja tu juzi juzi, amekimbia, anataka with this intention. Unajua wanajuanga because wanaendanga wanauliza, those are the people giving them information. Kuja ujoin hapa, tufanye tuharakishe hii kitu hivi. Maybe because mumeona zile advantages. Sasa hapa ndo zile leadership zile nini, hapa ndio wanatakanga.
Leadership wrangles, yeah.
I think hapa ndio wanakulia.
Exactly.
Because now there are some favors zenye watapata kukufavor, wakuundie jina bana, wakufanyie harusi, wakupangie harusi, umalize uende.
Watapewa obviously. Mbio mbio, fanya harusi yako umalize.
Sasa kidogo kidogo tu ndio hao watu wameenda wakadivorce, ndio hao watu wameenda wakaseparate, wakasumbuana, wamesha separate na huko, and then now mnasonga nyuma. You are the people to be blamed because nyinyi ndo mnawachilia hizi impunity zinakuja kwa church. What else maybe?
Yeah, that is true. I think church pia imekuwa a crime scene ama a hiding place for people who wana commit many crimes, sababu wanajua anyway nikijikuja hapa kwa church nijifiche kwa kanisa, nobody will conclude that I'm a criminal. Na so many we've seen hizi activities zikihappen, unapata hawa watu wana commit criminals huko mali wana commit crime rather mali wako, alafu wanakuja kwa kanisa. Unajua akikuja kwa kanisa, obvious anajua the leaders will defend him or her. Wasema huyo hapana, si huyo anakujanga kanisa, huyu ni mtu wetu.
Huyu ni mtu wetu.
Yeye alikuwa na time gani ya kucommit crimes here and there huko nje? So anakuwa defended. So wewe mwenyewe unajua kabisa I've committed certain crimes, nimefanya hivi na hivi, eh? And I came to realize church imebeba worst people that you can ever imagine. By the way, these churches of ours today zimebeba the worst people. Unaona the worst people. Na hata even God said in the Bible, even Jesus said in the Bible that not all who call me God, God will see the kingdom of heaven.
Sure.
You know? Watu huko wana commit vitu hapa nje that you cannot even imagine, but they come, wanakuja wanasema, "Ah, acha nitoe sadaka, najua nikitoa sadaka hata kama hii pesa ni ya wash wash, Mungu tu atanihurumia. Nikitoa sadaka hata kama hii pesa ni ya vitu nimefanyia vituko huko nje, God atanihurumia." Sasa unapata yani ni kama you are going to confuse God in church, na wewe mwenyewe unajua ma crimes umefanya huko nje, but still you know bado utakuwa defended, which is wrong. Our society today imekuwa imeturn churches into a different thing.
Unapatanga hata ndio hao watu kwanza ndio wanapanganga hata kwenda kuibia wale watu wa church. Yani you know people, unaona hata wale hao watu, how do you call them? Hao majambazi. They are using the people in church kufanya hizo mavitu zao mbaya mbaya. Wewe ushaijiuliza mbona watu wanafanyanga michango kwa kanisa alafu pesa imeibiwa hiyo usiku, ama pesa imeenda eti pesa sasa walichanga, the leaders came together wakasema hii pesa wacha iende ilale na mtu fulani because it's on a Saturday ama Sunday, it's a weekend, hiyo pesa haiwezi pelekwa kwa bank, bank zimefungwa.
Si ndio?
Sasa mnasema tu let's keep this money either in church ama wache iende kwa mtu fulani. And then unapatanga watu wenye decision kama hiyo ni watu wachache sana wanakuwa involved, especially the leaders. And then sasa mnakuja kushtuka mbona pesa imeibiwa, huyo mtu ameendewa usiku hadi akanyongwa, ama hizo pesa ikaibiwa, ama church watu walikuja wakavunja. By the siku hizi watu hata huko wanavunja bwana, hata hiyo kanisa wanavunja, wanaingia ndani wanachukua vitu.
Hawaogopi. Yeah. See, we've seen so many cases hata kwa news mali church imeibiwa.
Sasa uniambie ati kitu kama hiyo, uniambie ati ni majambazi walikuwa huko nje wenye walijua aje hiyo information? How did they know?
That's an inside game. That's an inside game.
Hmm? It's an inside.
Yeah.
Wewe alafu naona juzi in the recent times tumesikianga mapasta wangapi wameuana. Eh?
Wengi, wengi.
Umesikianga mapasta wangapi wameua watu? The other day ilikuwa yule pasta wa Nairobi ulikuwa eti the bishop mwenye aliua another bishop wa kutoka Nakuru.
Wrangles sijui. The bishop mwenye aliua this other lady. Just because of money pia nilisikia.
Eti kumbe walikuwa na relationship.
Oh yeah.
Yeah, they had a thing going on. Eh?
Yeah, I had they had a thing going on at the same time.
Sasa
She was owing, I don't know who was owing the other, but I think the lady, the guy alikuwa na pesa ya huyu mwanamke pia, na bado walikuwa na relationship.
No, the guy, huyu mwanamke. Na the guy ameenda tena alikuwa pia na mwanamke mwingine mwenye pia ni bishop, I think. So you can see why vitu zenye zinaendelea, vitu zenye zinaendelea.
Yani it's mixed up. Everything is mixed up. Religious leaders are mixed up, yani churches are mixed up, everything is mixed up.
It's a business.
Yani you can't even say.
It's a business. Na by the way ukiangalianga unaona, by the way siku hizi unaonanga hata watu warembo warembo, hata ndio siku hizi unashangaa na huyu mtu mrembo hivi sasa eti ni pastor. Iko na faida zake. It's coming with a price, by the way.
Benefits.
Iko na benefits.
Inside benefits.
Unashangaa mbona wanaendesha magari kubwa kubwa, hadi wengine wako na ma security. People are doing great things mpaka unashindwa. Na ni nini na hii ku? It is because you people umeturn kanisa kuwa kama yani ndio ground yenye mna stepping stone to do yani for your own selfish interests.
To succeed, sijui kununua gari, ununue shamba mahali.
Wewe niambie, umeona pasta mgani watoto wake wako unemployed hapa nje? Au unamaliza shule kama uko na connection direct.
See. Yeah, you have connections, sababu kuna connection na watu wengi, sijui wako na pesa here and there. So
Hawa hata hao politicians wanakujanga church. Wanakujanga hawa sasa watu wanapiganianga, especially towards elections. Watu wanatakanga kwanza, hiyo ndio time yenye utasikia tu watu wanapigania leadership kwa church because wanajua those politicians wanaenda kukuja, watawahitaji so that they find their way to the church kukuja kudanganya watu bla bla bla, ndio watu wawape kura.
Obviously.
So they are going to use them. Sasa unapatanga hawa watu wenye wako kwa church, yani wanakubali kutumika. Si eti because wana serve God, they are like they are serving, I don't know who they are serving actually. I don't know.
I wonder. I also wonder.
Yaani wanakonga wanaabudu watu vibaya sana.
Yeah.
Sasa mtu ukiwa hapa nje unakaa tu unafikiria, hata kama ulikuwa unataka kwenda church, unafikiria no, if this is what is happening in church, then there is no difference between this is not a, inakaa ni kama market.
Let me not even go. It's not even worth it anyway. Una feel like it's not worth it anymore.
It's not worth it.
Nowadays going to church inakuwa una feel like it's not worth it because number one utakuwa judged, number two utakuwa discriminated, number three ni pesa utaitishwa, number four ni the church is no longer welcoming like kitambo, it's no longer accommodative. Yani our churches have turned to be something else, and I pray to God that kutakuwa na transition in our churches today. So Ruth, I think as we finalize, I don't know what you can tell people outside here.
No, actually mimi naweza sema tu because mimi it is something that has happened to me. Mimi sahii ningekuwa Mkristo baya sana, but because some two three people decided to disappoint me, hata kama nilikuwa na roho ya kwenda church.
Yeah, to ruin, yeah. So sorry.
I'm talking about this thing because there are so many people going through the same out there. Don't be the reason mtu fulani haendi kanisa.
Yeah, please.
Do not, do not, because hii kanisa wanasemanga ni ya Mungu, ni ya Mungu.
Do not, yeah. Yeah, it's for all of us, regardless of who you are.
Yeah, for the people that are making people run out of church instead of running into church, be assured you are not going anywhere. Na hizi dhambi tunabeba mingi mingi, hizi laana mingi mingi, ni sisi tu zinafuatanga hapa dunia.
Yeah. Yeah.
So mimi tu ndamalizia kwa kusema we need prayers because our churches have been tainted negatively.
Yeah. Yeah, and as I conclude today about this hypocrisy in church, I want to urge these religious leaders, leaders in church, please, and even these women ministries, the women, the ushers, regardless of what someone does, where she or he comes from, let me use she, where she comes from, who she is, like regardless of how poor or how rich they are, please accommodate everyone. Jesus did, so should we?
It should start from you yourself.
Yeah.
Wewe kwa heart yako accept kwamba wewe hii ni kanisa, accept that umeenda pale kutafuta Mungu. You are a sinner just like any other.
Yeah.
So do not be the reason mtu anatoka kwa kanisa it because amekuwa discriminated.
Yes.
Yeah.
Yeah. So guys, thank you for watching. Please subscribe to our channel.
Share, like.
Yeah, share and like. Mine is June Helen at June Helen 66.
Ruth Kerubo at
Ruth Kerubo 254, I think.
254.
Yeah.
Yeah, I even forgot.
So please subscribe to her channel too. Watch her videos, her cooking vlogs, mentors on so many other things, mental health awareness, and please subscribe to our channels. And thank you so much. We appreciate you all. Bye till next time.